Siku ya jana mwanadada Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka wazi kuwa yupo kwenye mahusiano na jamaa ambaye hajataka kumweka wazi, bali tu aliposti sauti wakiongea wako chumbani na jamaa akimwambia baby, come this side, njoo upande huu, na Rita akaandika kwamba baridi, hali ya hewa ndio imefanya kwamba hali ya hewa imewaamrisha wakalale, kwamba hali ya hewa imewaamrisha kwamba ni muda wa kwenda kitandani. Unaona bwana, na jamaa yake anamwambia baby, come this side. Mwisho wa siku akaposti pia na picha ambayo inaonyesha mguu wake Rita na mguu wa huyo mshikaji. Kwa hivyo Rita inavyoonekana ni kwamba yupo kwenye mahusiano na penzi zito kweli kweli limekolea nazi.
Yeah.
Yes, baby.
Turn this side. Yeah.
Yes, baby.
Turn this side.
Kitu ambacho kimeaibua hapa mashabiki wengi, kila mmoja kuongea lake baada ya Rita kuwa amezungumza hivyo, na anasema hali ya hewa ndio imesema hali ya hewa imesema twende kwenye bedroom. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba ila Rita kwa hivyo anamtishia Diamond ama? Huyu akaja akasema mbona mguu kama wa bosi Chibu huo? Huyu akaja akasema we koma. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba wa bwana au wa bwana wako, mbona umekuja na fekero kwenye account? Huyu akaja akasema mbona kama Diamond? Mbona kama Diamond? Huyu akaja akasema huo mguu mkubwa hivyo autoe wapi Diamond? Huyu anasema hata kwa kengeza Diamond miguu yake ni membamba, sio hiyo. Huyu anasema Diamond ana tumiguu twembamba bwana, huo ni mnene. Huyu akaja akasema kawa lini mnene? Huyu anasema mguu wa Mwambino ni mwembamba bwana, acheni mambo yenu. Huyu akaja akasema kwamba wa anaeliliwa na Cutimena. Okay. So huyu hapa anasema eti huo mguu ni wa yule jamaa anayeliliwa na Cutimena. Huyu akaja akasema vitu vyako upendavyo. Huyu anasema bahati mbaya sana mama, sio mwanamke. Huyu anasemaje huyu? Anasema huo mguu mbona kama wa Mwijaku? Huyu akaja akasema wewe una kitu wewe. Anasema kwamba huo mguu sio wa Mwijaku. Kwa sababu kwamba kumbe una macho kama mimi. Nilivyoona tu hako kamchoro nikajua huyu ni mwemba kabisa huyu. Huyu akaja akasema Mwijaku mtupu. Huyu baba ka huyu akaja akasema mimi nishamkariri visigino vyake. Huyu anasema umeona? Huyu akaja akasema Mwijaku kwamba Mwijaku ni wakivu. Huyu akaja akasema kwamba mguu wa Mwijaku ni mbaya wewe, acha kabisa. Huyu anasema sisi tunajua kabisa Mondi hana mguu mkubwa hivyo. Kwa hivyo huyo ni Mwijaku kabisa. Huyu akaja akasema wa Mwijaku mimi naujua bwana, kama kidaftari kidogo. Anasema sio huo mkuu. Huyu anasema mbona miguu kama ya kingamuzi? Huyu akaja akasema ila wewe umenifanya nicheke kwa sauti sana. Eti hadi majirani wanaamka kuniuliza vipi nacheka hivyo usiku wote huo. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema mguu kama wa Doto Magari mbona? Eti mguu kama wa Doto Magari. Anasema mguu kama wa Diamond Platnumz walai. Huyu Rita huyu mchawi au? Huyu anasema wajua mguu wa Diamond vyema. Anasema ni fito ule. Anasema wewe fanya uone ni fito hatari. Huyu akaja akasema mguu wa Diamond umenenepa lini? Huyu akaja akasema hapana, Diamond hana mguu mnene hivyo. Kwa sababu kwamba Diamond hana mguu kama huo, usimsifie Mondi, miguu yake ni kama fito. Huyu akaja akasema Simba mguu kama huo aupate wapi? Huo anao Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mguu wa Mwijaku kabisa huo. Huyu akaja akasema wewe Mwijaku atoe wapi mguu mzuri hivyo? Huyu akaja akasema huo mguu naujua sio wa Mondi, ni wananiliu. Anasema kwamba nitawapa DM wote wa Mbeya. Huyu anasema kwamba ila Mwijaku bwana kwa kimoja kucheka. Huyu anasema kwamba mguu wa Alikiba.
Huyu akaja akasema kwamba Kiba sio mambo yake hayo, sema ukweli bwana. Kwa sababu kwamba ifike mahali jamani, wewe unaisoma komenti hii kimya kimya. Huyu akaja akasema kumekucha. Huyu akaja akasema bwana mweusi kama kwamba bwana mweusi kama wa Mwijaku. Huyu anasema jamani, Mwijaku atoe wapi mguu mzuri hivyo jamani? Yale kwamba yake inakuaga na magamba na imepauka balaa. Yake inakuaga na magamba na imepauka balaa. So watu wanamwambia Mwijaku hawezi kupata mguu mzuri kama huo. Huyu anasema kwamba mbona kama mguu wangu jamani, au hii picha ni nani katupiga? Huyu akaja akasema huo ni Mwijaku mtupu. Huyu anasema Mondi ana vimiguu vyembamba bwana. Huyu akaja akasema na zoom nione kama ni wa mume wangu. Na zoom nione kama ni wa mume wangu. Huyu anasema kwamba na mvua hii huku Moro, anasema kwamba kulivyo na baridi. Anasema kwamba na mvua hii huku Moro kulivyo na baridi, alafu nalala bila mwanaume kweli. Huyu anasema huo mguu ni wa kutoka, kwamba huo mguu ni wa kutoka sio wa Mwijaku. Huyu akaja akasema niliwaambia mimi haka ni tikadangaji mkalia. Huyu akaja akasema kwamba miguu ya Mwijaku hiyo, kwa sababu kwamba picha isiwe ya siku nyingi tu, maana mnatuchosha roho. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama wa Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba hadi midume eti kwamba hadi midume eti jamani na comment kuhusu mguu. Huyu akaja akasema kuwa sasa hivi anasema kwamba sasa ninyi wake zake mpaka mkague miguu, kwani sasa ninyi ni wake zake mpaka mkague miguu. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo, mbona kama ni mtu mzima mwenye miaka 72. Huyu anasema kwamba huu ni anasema kwamba huu ni mguu wa Ankoti. Huyu akaja akasema kwamba ila kidole cha pili ni kipana kuliko dole gumba. Anasema mguu unafanana na sura ya Mwijaku kichwa. Huyu akaja akasema kwamba huu mguu ni wa Ostaz Juma na Musoma, mimi naujua vizuri sana.